Lizma Lizwa Mama, unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Lizma kwa kupata more updates. Tems anatokea nchini Nigeria na ameanza kujihusisha na muziki mwaka 2018 na mwaka huu 2021 amekuwa akizungumziwa sana kutokana na mafanikio yake katika muziki, na ana takriban miaka 3 lakini tayari ameshapata mafanikio makubwa. Amesikika katika Essence ya Wizkid na katika albamu ya Certified Lover Boy SOB ya Drizzy Drake Scorpion kwenye moja ya ngoma aliyopewa shavu mwenzani. Na sio hapo tu, hata wasanii ambao wanatokea nchini Marekani wameonekana wakimkubali na kuongeza mashabiki zake ulimwenguni kwa kiwango fulani hivi. Tems ametangaza tour ambayo atafanyia nchini Marekani katika maeneo tofauti tofauti, na tukumbuke tayari ameshia drop EP yake yenye nyimbo 5 mwenzani. Hii ni kuwapa attention watu ambao wanamfuatilia waendelee kumfuatilia katika mziki wake. Sasa bwana, ukipita katika peji ya Instagram ya RCA, hii ni Records Label nchini Marekani na ni tawi ambalo linamilikiwa na Sony wanaosimamia mziki na wasanii wakubwa kutoka nchini Marekani na maeneo mengine ulimwenguni kama vile Alicia Keys, Wizkid, Chris Brown, Davido, Alan Walker, HER na wengine. Na sasa wamemtambulisha Tems ndani ya lebo hiyo kama kwa wasanii wengine walivyofanya kwa ajili ya kufanya naye kazi. Walimposti Tems katika peji yao ya Instagram na kuandika, tupo katika sizoni mpya na katika level ya juu sana, vitu ambavyo tunasikia furaha, tunafikia idadi ya watu kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Karibu sana Tems RCA, kuonesha kwamba tayari wamekwisha fanya naye kazi. EP hii ya Tems wameweza kuipromote kwa asilimia zote. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.